Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Ni Jumanne ya juma la kwanza la Kwaresma, tarehe 28 Februari 2023. Tumeukamilisha mwezi wa Februari. Tunamshukuru Mungu kwa yote aliyotuwezesha kuyafanya. Tunamkabidhi pia mwezi mpya wa Machi, mwezi wa tatu, aweze kututendea kadiri ya mapenzi yake, hasa katika hiki kipindi cha neema cha Kwaresma. Kukuletea tafakari ya neno la Mungu siku ya leo ni mimi Sister Roslyn Wambani wa shirika la mabinti wa Mtakatifu Paulo. Naomba usikivu wako mpendwa msikilizaji. Somo la Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 15. Kiini cha somo letu ni tusamehe makosa yetu. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wenzetu. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kusali na kumwomba. Kristo Bwana wetu ametuonesha njia bora ya kuongea na Mungu, Mungu Baba yetu. Sala ya Baba yetu inampendeza na kumgusa Mungu pale inapotoka moyoni. Hatupaswi kuisali kwa mazoea, bali kwa kutambua kwamba Mungu ndiye Baba yetu na hatuna budi kumuita Baba na kulitukuza jina lake. Maneno yetu mengi hayafai na hayana maana, wala hayamwongezei Mungu chochote, bali ni ukweli utokao moyoni mwetu ndiyo humfurahisha Mungu Baba yetu. Na kwa upendo mwanaye ametufundisha jinsi ya kusali sala ya Baba yetu. Ama kwa kweli hatuhitaji maneno mengi kuongea na Mungu Baba yetu. Yeye ayajua yote hata kabla ya sisi kumwomba. Hivi kwa nini imani yetu ni ndogo? Akati amesha tuhakikishia mwenyewe kwamba hata bila ya kumwomba anafahamu fika hitaji la kila mmoja wetu. Tunaisali Baba yetu kila siku kabla ya kukomunika, na ni sala nzuri na ya kina, kwa kuwa kabla ya kupokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tunakumbushwa kujiweka sawa machoni pa Mungu na wenzetu, ili tusije tukala hukumu kwa kukomunika bila mastahili. Ukiwasamehe wenzio, nawe utasamehewa. Ndilo sharti la Mungu Baba yetu. Usipofanya hivyo, Baba yako wa mbinguni hatakusamehe. Bwana Yesu anaashiria kwamba kizuizi kikubwa katika sisi kupokea uponyaji wake ni tabia yetu ya kutokuwasamehe wenzetu. Tuna tabia ya kuweka mambo mabaya mioyoni, kuwabeba wenzetu, kuwawazia mabaya, kutokuwasamehe. Na ili kuponywa kiroho, kihisia, kiakili na hata kimwili, mara nyingine tunahitaji kusamehe. Kwaresma ni kipindi cha toba. Sio kwamba ni rahisi kusamehe, ni mtihani mgumu kwa walio wengi. Na ndio maana tunahitaji kumwomba Mungu neema ya kusamehe, lakini pia kumwomba msamaha pale tunapotambua kwamba tumewakosea wenzetu. Binadamu mwenye uwezo wa kusamehe haraka bila unafiki hufurahia uhuru na furaha ya mtoto wa Mungu. Hana mizigo mingi ya kubebeshwa wala hajibebeshi. Anatambua kwamba na mwenyewe hajakamilika, kwa hiyo hana budi kuwaachia wenzie katika madhaifu yao. Tukijenga uhusiano mzuri na Mungu Baba yetu, tutampenda na kumgeukia kila mara katika imani yetu. Ufalme wake utajengeka kati yetu, na kwa kuwa kila mmoja atawajibika katika kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanafanyika kwa kuepuka vishawishi na kuyashinda maovu yote, Mungu atafurahi na anafurahi pale tujapo kwake kwa unyenyekevu. Tunakushukuru Mungu Baba yetu, tunakuomba kwamba safari yetu ya uongofu, safari ya hija ya ndani, safari ya kiroho tunayoianza katika hiki kipindi cha Kwaresma, ituongezee imani kwamba Mungu unatupenda upeo na unafurahi na sisi kuishi kama watoto wako, tukikutegemea na kuwaleta wengine kwako kwa njia ya ushuhuda wa maisha yetu. Amina. Mungu akubariki sana mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Hadi kesho, umekuwa nami Sister Roslyn Wambani wa shirika la mabinti wa Mtakatifu Paulo. Endelea kuitegea sikio Radio Maria Tanzania.
Nipende kukutakia kila jema. Tumsifu Yesu Kristo.